Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Ni tabasamu hili, si kwamba ni tabasamu la majonzi. Ukiona tabasamu basi wewe uko na furaha. Hakika hii ni tabasamu la sikukuu ya Eid, na ambayo sikukuu hii ni Eid ya kuchinja, na kama unavyoona hapa ni tabasamu la kushiba nyama kwelikweli. Tuko hapa mbele yenu kwa sababu tuko na furaha na tuko ni wazima na tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kuweza kufika katika Eid hii na tumeweza kusherehekea vyema, ili Mwenyezi Mungu pia ametufundisha kusherehekea na tusherehekee namna gani? Ndio mada ambayo inakuja mezani katika siku hii ya leo kwako kijana, hususan vijana, kwa sababu vijana hatufahamu namna gani tunaweza tukasherehekea Eid. Wengi wetu tunakwenda madisco, wengi wetu tunakwenda katika sehemu za anasa ambazo hazijafundishwa katika dini yetu ya Kiislamu katika kusherehekea sehemu hizo. Lakini katika siku hii ya leo niko hapa na mada ya vipi tusherehekee sikukuu ya Eid, na siko peke yangu hapa, niko na Sheikh Ahmed Kandauma ambaye yeye ndiye atakayetufahamisha namna gani vijana sisi tunahitajika kusherehekea Eid na vitu gani tunatakiwa tuvizingatie katika siku ya Eid na vitu gani tukae navyo mbali katika siku ya Eid. Wewe mzazi, wewe kijana ambaye uko nyumbani, ambapo bado mwanao yuko nyumbani hajatoka, hajakwenda kokote kutembea ama kusherehekea Eid hii, basi unaweza kumnasihi moja kwa moja au akatazama pia kipindi hiki ili huko anapokwenda awe katika miongozo ambayo iko sahihi katika dini yetu hii ya Kiislamu. Sheikh Kandauma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali sheikh wangu?
Wallahi alhamdulillah, namshukuru Allah.
Karibu sana Africa TV.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwanza nakuona uko na tabasamu kidogo, linaniashiria nini hili?
Tabasamu linakuashiria kwamba shekhe ameshaupiga mpunga vizuri, lakini pia mpunga wenye nyama nyingi, kwa sababu hii ni Eid al-Udhiya, Eid ya kuchinja, Eid ya kuchinja.
Naam. Idi ya kuchinja. Sheikh, tulichinja nafikiri. Mashaallah, mashaallah.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo wale ambao hatujachinja sasa tuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie tutakapofika mwakani inshallah.
Mwakani tutie nia na sisi tuchinje.
Amina, amina.
Ndio.
Huyo ni Sheikh Ahmed Kandauma ambaye nitakuwa naye hapa takriban dakika 60 ambazo nitakiongoza hapa katika kipindi chetu bora kabisa cha vijana wetu ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis. Wengi wamekizoea kipindi hiki kwa majira ya saa 3 hivi saa 2, lakini leo tuko hapa saa 11 kwa sababu ya vijana ambao bado hawajatoka majumbani, wanaelekea kwenda kusherehekea. Basi leo tunazungumza nao mapema kabisa ili wanapokwenda huko wawe na vipaumbele vya kuwaongoza wao namna gani waweze kusherehekea Idi hii. Sheikh Kandauma, leo tunazungumzia vijana namna gani washerehekee Idi.
Naam.
Na katika sikukuu hizi tumekuwa ni wengi wenye kufanya makosa katika namna ya kusherehekea, na pengine tumekuwa ni wengi wa kuhukumu dini pia katika namna ya kusherehekea. Hebu tuanze na hili sasa, namna gani kijana anatakiwa kusherehekea Eid? Karibu.
Kwanza kabisa, bismillahir rahmanir rahim.
Na.
Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, fasalawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza kabisa, kijana yoyote anayetazama asije akajua kwamba namna ya kusherehekea ima akahisi kwamba ni haramu.
Na. Na. Naam.
Hapana. Kwanza ajue kwamba kusherehekea lipo katika Uislamu, na ndio maana ikaitwa Eid. Eid maana yake ni furaha, watu kufurahika, watu kushereheka.
Furaha. Ndio.
Lakini unashereheka kwa namna gani?
Ndio.
Hiyo ndio nukta ya msingi. Unashereheka katika mfumo ambao Qur'ani imekuelekeza, lakini pia Mtume amekuelekeza.
Na.
Kwa sababu hii kushereheka katika siku ya Eid ilianzia katika wakati mkubwa hata Mtume akiwepo sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Sasa Mtume alikuwa anashereheka katika mfumo gani? Hizi ndio nukta muhimu kabisa.
Pointi ya kwanza, Eid ni furaha.
Naam.
Na Eid hatujakatazwa kufurahi.
Naam.
Lazima tusherehekee. Ndio maana ya furaha.
Ndio maana ya furaha.
Kwa maana hiyo kusherehekea hakujakatazwa.
Hakujakatazwa.
Vipi tusherehekee sasa Eid?
Ndio nukta muhimu. Namna ya kusherehekea, maanake mtu anatakiwa achunge mipaka ambayo Mola wake amemkataza.
Na.
Kama kuna nukta za msingi kabisa kwamba kuna sehemu ya mambo ya haramu, hiyo haikubaliki kwa sababu ni nukta mbaya katika nukta zilizokuwa mbaya sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu huyu anatakiwa katika akili yake kwamba hebu leo hii Mungu ameniamrisha vipi kwamba mimi ndani ya kushereheka, hususan hii ni idi kubwa hii.
Naam.
Ndio.
Idi hii ina masiku takriban kama manne. Ina masiku ile siku yenyewe ya Idi, alafu ina ayami tashriq, masiku ya kuchoma pamoja na kula nyama.
Eid.
Umeona neno yenyewe hili? Kuna watu, kuna sehemu ukienda Dodoma huko, kuna sehemu inaitwa pale, yani watu wanachoma kuku hapo.
Naam, naam, naam.
Yani kuna sehemu hapo watu wanachoma kuku na nini, utakuta Dodoma. Lakini kuna sehemu watu wanaenda kula nyama choma. Hili limetokea katika Uislamu. Masiku yanaitwa ayami tashriqi, masiku ya kuchoma na kula nyama tu. Sasa hivi hija kule watu wanachoma nyama, wanatafuna nyama.
Shehe, ngoja kwanza tusiwaache vijana ambao tuko nao hapa na mtazamaji anatazama hivi sasa.
Naam. Ndio. Ndio.
Hii ni Eid ya ni sikukuu hii ya Eid, ni Eid ya kuchinja.
Ndio. Naam.
Vipi sasa unatuambia kuna ndani yake kuna siku ya kula nyama ya kuchoma?
Asante. Idi hii imeitwa Eid al-Udhuhiya, Idi ya kuchinja. Na ndio maana sasa yule ambaye alikuwa katika ibada ya hija kule, maana yake siku ya 10 mtu huyu huchinja, kwa maana huwa katika siku ya Idi.
Naam. Ndio.
Kwa maana yake sasa amepewa fursa ya siku 3 hapa, anaongezewa na siku 3, ndo anaziita ayami tashriqi, masiku ya kuchoma na kula.
Naam. Naam.
Yani maana yake anafurahika, anaburudika, kwa maana tayari mtu huyu ameshatoka katika ibada ya hija, maana yake ametoka, amevua ihram zake, sasa yuko huru.
Ndio. Naam.
Baada ya kumaliza jamarati, sasa anaruhusiwa mtu huyu kuchoma nyama na kula nyama.
Kula nyama. Hapo ndio
Maana yake anafurahi kwamba nipo katika siku ya Idi.
vijana sisi tunasema siku ya kugonga nyama kweli kweli.
Siku ya kugonga nyama. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukastaajabu kwa nini mpaka nimesema hiyo.
Naam.
Kuna mtu anaweza akasema bwana, naenda kula nyama choma. Nyama choma imeanza katika Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume siku ya Idi kama ya leo, Mtume alikuwa anachinja na Mtume akiweka nyama zinatafunwa. Yani nyama zinatafunwa, watu wanatafuna.
Mashallah.
Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anatuonyesha kwamba jambo hili Mtume mwenyewe alikuwa akilifanza,
Ambaye tunamfuata amelifanya hili.
ambaye tunamfuata amelifanya jambo hilo. Na ndio maana leo nitamwambia kijana yoyote, vijana si wanakwenda bichi, lakini namna gani bichi anapokwenda kijana huyu?
Ndio.
Kuna kijana anakwenda bichi, kumbe kazi yake kwenda kuwatafuta wanasema vigoli, kuwatafuta mademu. Yani ndio nia yake, anakwenda huko kwa lengo hilo. Lakini wengine leo hii utaratibu umewekwa, bichi ziko nzuri tu, ambao unaweza ukaenda bichi ukatulia na watu wakachoma nyama safi, watu wanashereheka katika kushereheka katika mfumo uliokuwa mzuri kabisa.
Shehe, hapa katika upande wa haramu umesema ni kuna mambo haramu ya kufanya katika sikukuu hii ya Eid.
Naam. Ndio. Ndio.
Kabla tujafika beach, tuanze hapa kwanza.
Ndio. Ndio.
Vitu gani ambavyo kijana anahitajika kuvifahamu kabla ya kwenda kusherehekea? Vitu gani hivi?
Kitu cha kwanza kabisa, kwanza kijana anatakiwa atambue kwamba hii ni ibada. Idi ni ibada.
Ndio.
Kwa unapokuwa katika ibada, maana yake unalipa fadhila, unalipa thawabu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Maana watu wanavyosherehekea huko katika ibada.
Upo katika ibada, maana yake unapata thawabu.
Ndio.
Kwa maana yake kama siku hiyo pia siku ya Idi, maana yake ukaja ukafanya maasi ndani ya siku ya Idi, maana yake kana kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Na hapa tusiache pia vijana. Siku ya Eid, asije akajua ni ile siku tuliyochinja peke yake. Hebu tuambie kuna Eid ngapi katika Eid hii kubwa?
Kuna Idi takriban kama 4, maana yake kuna ile siku yenyewe, alafu kuna masiku matatu, maana yake zinakuwa 4.
Ndio. Maana yote haya ni katika siku ya Eid.
Ni katika siku ya Idi.
Ukifanya maasi hapa
Hapa ndugu yangu unapata madhambi. Yani tena madhambi yenyewe yanakuwa makubwa, kwa sababu kana kwamba unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tena mbele yake wewe unafanya maasi.
Naam. Eid ziko nne.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, Eid sio jana ama juzi tu ambapo tulichinja. Eid maana yake mpaka leo tuko katika Eid.
Mpaka leo tupo katika Idi, na mpaka leo mtu anaruhusiwa kuchinja.
Na mpaka leo.
Mpaka leo anaruhusiwa kuchinja.
Kama ulikosa
Ulikosa mwezi Idi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unaruhusiwa.
siku ya kwanza, ya pili, naam.
Kabla na siku ya nne yenyewe inaishia wakati wa alasiri, ukipinduka tukitoa salamu, maana yake hapo ndo imeisha.
Naam. Mtazamaji wa Africa TV, tupo live katika page yetu ya Africa TV 2 kule katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook, na pia tuko mubashara kabisa katika kingamuzi bora cha Azam pale upande wa Other Channel, channel namba 1 kabisa Africa TV2. Tuko live sasa hivi hapa Africa TV na tunajadili namna gani kijana aweze kusherehekea Eid na sikukuu hii kiujumla. Kimsingi tutatoa fursa ya wewe mtazamaji kupiga simu kushiriki nasi hapa. Pia unaweza ukashiriki nasi kwa kutoa salamu, kwa sababu ni siku ya furaha. Unaweza ukatakia salamu mtu yoyote ama ndugu yako yoyote, mwanao yoyote popote alipo ambapo hukujumuika naye katika sikukuu hii, basi unaweza ukapiga simu na kumtakia salamu hapa. Tutakupa fursa ya watu watatu wa kuwasalimia barani Afrika pamoja na dunia nzima kiujumla, kwa sababu Africa TV ipo duniani kote. Kwa hiyo kimsingi utaweza kupiga simu na kuwasalimia hao uwapendao na ambao hujaweza kujumuika nao. Shekhe, pia nitakupa fursa kuwasalimia ambao kujumuika nao katika siku hii ya Eid.
Sawa.
Vipi sasa, namna gani kijana anapokuwa katika siku hii ya Eid akikosa sehemu ya kusherehekea kimaadili?
No. Ndio.
Kwa maana kama anakwenda beach, kuna beach zilizochanganyikana.
Ndio.
Kama amekwenda disco, disco tunajua sehemu ya dhambi. Mtu amekwenda disco sasa, hakuna sehemu maalum, hakuna sehemu nzuri ya yeye kusherehekea. Atafanya nini sasa?
Mimi hapa kwanza ni shauri, kwa sababu tuko live na kuna watu ambao wanafanya vitu hivi, tuwashauri pia waweze kutengeneza sehemu nzuri, sehemu ambazo Waislamu wataweza kusherehekea kwa mfumo uliokuwa mzuri sana, kwa sababu wapo watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana fursa, na fursa maana yake inatakiwa utumike. Unapokuwa na kiwango cha pesa alafu ukawa Muislamu, hebu tambua kwamba mimi nitengeneze sehemu iliyokuwa nzuri, vijana wakaja pale wakashereheka katika mfumo uliokuwa mzuri, maana yake unapata fadhila ya kulipwa thawabu kwa sababu umeandaa kitu kizuri.
Naam, Sheikh, tuzungumze na mtazamaji. Mtazamaji kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naam,
Unapiga simu kutokea wapi na unaitwa nani?
natokea Pemba.
Chemba, jina lako nani?
Faisal.
Faisal. Naam, karibu. Umekwenda?
Naisalimia Idi.
Naam.
Naisalimia Idi
Unamsalimia Idi kutoka wapi?
Bonga Unguja.
Aha, Unguja. Mashaallah. Tuma salamu kwa watu watatu ambao hujaweza kuonana nao katika sikukuu ya Idi ambao wako mbali na wewe.
Namtumia salamu kakangu Suleiman.
Ndio, kutokea wapi?
Namtumia kakangu
Suleiman kutokea wapi?
Kikwajuni.
Ndio, mwingine?
Namtumia ndugu yangu Fihi
Aha.
anaekaa Kuoni. Namtumia ndugu yangu Hasina
Hasina. Kutokea wapi Hasina?
Kikwajuni.
Kikwajuni. Sasa shukrani sana, tunakutakia Idi njema na uweze kusherehekea kwa furaha na amani kabisa.
Asante.
Shukrani, karibu sana. Naam Shekhe.
Naam.
Tunazungumzia kuhusiana na namna gani kijana akikosa sasa sehemu maalum ya kusherehekea Eid.
Ndio.
Tumeenda beach, tuna watu wengi. Kuna vitu gani sasa vya kutazama kule? Vipi aende akaungane na wenzake kule?
Kwanza bichi sasa hivi.
Nikukatize kwanza, tuna mtazamaji. Asalamu alaikum.
Sawa.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam dadangu, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Natoka Zanzibar, naitwa Asha Ali Omar.
Zanzibar. Asha Omar.
Asha Ali Omar.
Asha Ali Omar, karibu.
Mimi nakuwa nasema vipi kuhusiana na hizi Idi ziko nne.
Naam. Ndio.
Lakini sasa kwa upande wa huko Zanzibar kweli wanasherehekea nne,
Ndio. Ndio.
lakini huko Dar, huko tuseme Dar, huko wapi pande mwingine sikukuu kwao moja tu, kama leo wachenda za mwingine maskulini.
Ndio.
Sasa lakini ukiangalia sikukuu za Kristo wenzetu wanakuwa siku mbili,
Ndio.
lakini sisi kwa nini tunakuwa moja tu, watoto washerekee moja?
Hilo ndio swali lako dada yangu.
Ndiyo. Kwa hiyo kama vipi na sisi Waislamu tuwe juu.
Sawa sawa, Sheikh Kandauma yuko hapa atatufafanulia kiufundi zaidi.
Ndiyo.
Na sisi Waislamu tupate japo mbili wanafunzi na wao washerehekee Idi mbili au na kadhalika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa maana hiyo swali lako limelenga hata watoto shuleni wamepewa siku moja kusherehekea.
Ndio.
Sawa sawa, nimekuelewa swali lako vyema sana. Na nakupa fursa ya kuwasalimia watu watatu.
Mimi namsalimia mama yangu ambaye mimi nipo zangu Zanzibar huko, hatujaonana sikukuu hii, nawatakia Idi njema na familia yangu kwa ujumla
Na ndio. Shukrani sana na
na Waislamu wote.
sawa sawa, Waislamu wote tumepokea tukiwepo sisi hapa Africa TV.
Ewa.
Haya, asante.
Asante, shukrani sana na uwe na siku njema na sikukuu njema. Huyo ni Asha Ali kutoka Omari kutoka Zanzibar.
No.
Ana swali zuri sana. Tutakuja kumjibu baadaye. Namna gani sasa tusherehekee Eid tunapokuwa katika sehemu za mchanganyikeni? Namna gani Waislamu tunatakiwa tuwe na furaha katika sehemu kama hizo?
Sehemu kuna baadhi ya sasa hivi imma mataasisi au imma kampuni wamegundua namna gani waweke sehemu za watu kwenda kutokuwa na mchanganyiko wa fujo fujo sana.
Naam. Naam.
Zipo sehemu ambazo zina heshima na zina adabu, lakini pia hata mtu inawezekana kwamba akaenda sawa hizo sehemu ambazo zina mchanganyiko, lakini ndani ya mchanganyiko hakuna kitu kigumu sana katika mchanganyiko kama kuyahifadhi macho yako.
Naam.
Na vijana, unajua ujana ni maji ya moto, ujana damu inachemka.
Kabisa kabisa.
Lakini pia sehemu ya bichi ndio sehemu ambayo watu hawawezi kuwa, yani mtu tunasema yuko aura, anatembea akiwa utupu.
Na sasa hivi imekuwa bichi huwezi kwenda ukiwa umevaa ushungi.
Utavaa ushungi wapi? Kwa manake ushungi utakaa pembeni,
Maana ukienda bichi lazima uwe na kipedo.
uwe na kipedo. Sasa ndio shughuli hapo inapoanzia. Na kijana ndio damu inamchemka, anamuona, manake utakuwa mtihani kwa kijana huyu.
Pengine sisi wengine hatutokagi ndani muda mrefu. Nikatize kidogo shekhe. Asalamu alaikum. Kwa laini ya simu. Asalamu alaikum. Oh, pole sana na bado fursa ni yako mtazamaji kuweza kushiriki nasi. Kumbuka tuko live pia katika ukurasa wetu wa Facebook kwa jina hilo hilo la Africa TV2. Ni muda wako sasa wa kupiga simu na kuweza kujumuika pamoja. Karibu mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Naam shekhe, unapiga simu kutoka wapi?
Nikiwa Tanga.
Wapi?
Tanga.
Tanga. Tanga kunani? Naam shekhe, karibu kutoka Tanga. Unaitwa nani?
Asa Hamadi hapa.
Isaka Amadi.
Asa Hamadi nikiwa Tanga.
Hasa Ahmad. Shukrani sana Hasa Ahmad, karibu sana. Vipi shekhe, leo bado ni Eid, ubwabwa umekaa vizuri tumboni?
Mimi nilikuwa na swali tu kidogo namuulizia shehe hapo.
Naam, karibu.
Ilikuwa namuulizia hivi kuhusu masuala ya uchinjaji.
Ndio.
Mfano kama mimi nimechelewa kuchinja ile siku moja, ile siku ya Idi, je, naruhusiwa na leo naweza nikapata ujira kama aliyochinja siku ya Idi?
Kwa maanake katika upande wa kulipwa thawabu za kuchinja.
Naweza nikapata ujira kama yule ambaye kama kwamba kachinja ile siku ya Idi, mfano kama nikachinja Idi mbili au Idi tatu, nikagawanya ile sadaka yenyewe si nini, nikagawanya. Je, naweza nikapata ujira sasa na yule ambaye kama kwamba alichinja siku ya Idi?
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa, shukrani sana brother Hasa. Nakupa fursa ya kuwasalimia watu watatu.
Okay, wa kwanza namtumia salamu mama yangu akiwepo Konde Pemba, anaitwa Mudadi.
Ndio. Wamdadi ndio.
Na pili namtumia mdogo wangu Hadi Hamadi akiwepo
Ndio.
Unguja Mboriborini. Na watatu namtumia mdogo wangu mmoja Ali Hamadi akiwa Unguja huko huko Mboriborini.
Al Hamadi akipo Al Unguja huko huko. Naam, shukrani sana brother Hasa kutoka Tanga.
Mboriborini.
Karibu sana bwana. Najua Tanga huko kumekuiva sikukuu. Naam, Sheikh Kandauma.
Naam.
Tuko katika upande wa namna gani vijana wanasherehekea Eid.
Ndio.
Tuambie sasa, unajua tumezungumza vitu vingi namna gani kijana aweze kusherehekea Eid. Twende tukatazame sasa vitu gani sasa hata akienda katika sehemu ambazo zimeandaliwa Kiufasaha, kwa maana hatuwezi kuchanganyikana, hatuwezi kufanya vurugu, na kama ni kuchanganyika, kama ni sehemu ya vurugu, maana kama tutakuwa ni wanaume watupu tunasherehekea, ni vitu gani tunatakiwa tuvizingatie tusivifanye katika sikukuu hii ya Eid na wakati tunasherehekea?
Vitu vya msingi kabisa ambavyo kijana anatakiwa aepukane navyo, kwanza ni kutambua kwamba yeye kama kijana, kwa maana ule ujana wake usije ukamletea tabu katika kuharibu ile ibada yake.
Naam.
Kwa maana ajue kabisa nipo katika ibada, lakini ibada maana yake ina mipaka maalumu.
Ndio.
Jicho lako linatakiwa ulitunze sana, lakini pia nguvu yako ya ujana wako katika kutaka kupambana na mtu haina nafasi katika wakati huo.
Kwa maana hiyo kupigana.
Kupigana hakutakiwi kupigana wakati upo katika furaha.
Ndio.
Na haya yote yanawezekana yakatokea kwa kupigana au kwa kuangalia ubaya. Ima kijana ametumia kilevi chochote. Nikizungumzia kilevi, inawezekana ikawa kijana amevuta bange, inawezekana kijana kanywa pombe.
Naam.
Maanake siku hizi vijana wana diamond vile wanapiga vile vidogo vidogo vya kulamba.
Ndio.
Kwa inawezekana sasa kule alikuwa anajificha nyumbani, sasa ndo kaenda kule kajilamba. Mwingine anavuta bange wasijue wazazi wake, kule bange limemkolea, anaanza kuwaletea wenzie fujo. Kwa maana sio akili yake, ni akili ya bange. Kwa maana yake kijana huyu anatakiwa aepukane na mambo haya haramu. Kama umeona juzi juzi tu hapo kwenye dunia kuna mtu amepigwa bastora,
Ndio. Ndio. Naam, naam kabisa nimeweza kuiona.
kwa maana lakini tayari alikuwa ni mushribul khamra, amekunywa pombe.
Amekunywa
Innamal khamru wal maisir, kwamba Mwenyezi Mungu anasema pombe ni haramu.
ni haramu.
Ndio maana ile imempelekea kufanya ile, ndio umu wa maasi. Kwa maana mtu amekunywa pombe ikamsababisha kuweza kutenda yale aliyotenda ambayo ni mabaya. Kwanza kamdhulumu mtu nafsi yake, lakini pia akaja akajidhulumu naye nafsi yake.
Kwa maana hiyo tunapata kuona kabisa kwamba hapa kilichokatazwa chochote kile ni kina hasara.
Maana yake ukiitazama uzuri Qur'ani, ukiangalia katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ndani ya pombe kuna manufaa makubwa, lakini pia kuna hasara kubwa. Ukiona Mwenyezi Mungu jambo analiharamisha, maana yake tayari ametazama lina tatizo kubwa sana, madhara yake ni makubwa sana. Hatuwakatazi vijana kushereheka, hapana, shereheka, lakini shereheka ukiwa unajua kwamba kuna jambo nikilifanya Mwenyezi Mungu amelifanya kuwa ni haramu.
Naam.
Mwisho wa siku ukinywa pombe utamtafuta mwanamke ukamzini.
Tuishie hapo kwanza Sheikh.
Na
Naarishwa kuna mtazamaji kwenye line ya simu. Oh, amepotea. Nikwambie tu mtazamaji usipiga simu, ni wakati huu wa kuweza kushiriki nasi hapa kujadili ni sikukuu ya Eid hii ambayo ilikuwa ni Eid ya kuchinja ama Eid kubwa tunaiita. Kwa hiyo unaweza ukashiriki nasi hapa tukafurahika pamoja, tukazungumza mawili matatu, ukatuambia pia huko ulipo namna gani umeweza kushiriki katika sikukuu hii ya Eid ya kuchinja. Karibu mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Waalaikum salam.
Naam, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Pemba.
Kutoka Pemba. Unaitwa nani?
Zuhera Muhammad.
Munira.
Zuhera Muhammad.
Zuhura Muhammad. Naam, Zuhura, karibu. Una swali? Vipi sikukuu leo? Umeshereheka vipi? Umechinja, umekula nyama vizuri? Mashaallah, mashaallah. Vipi, unataka kutuma salamu kwa watu wangapi? Watu watatu. Karibu. Karibu. Tuma salamu kwa watu watatu.
Namtakia Idi njema bibi yangu Bi Hasina
Ndio. Kutokea wapi?
Unguja.
Ndio.
Namtakia bibi yangu Bi Sabiha Idi njema.
Ndio, mwingine?
Namtakia halo yangu halo Mwaju Idi njema.
Naye yuko wapi huyu?
Unguja Michezani.
Unguja. Ndio, mwingine?
Wamemaliza.
Umemaliza? Sawa, shukrani. Usherekee vizuri, ule ubwabwa vizuri na usilete ugomvi. Sawa eh?
Haya sana.
Haya, karibu na karibu tena Africa TV.
Haya.
Naam, mtazamaji, wakati ni wako huu wa kushiriki nasi, lakini tunafahamu muda unakuwaga ni ukuta pia. Kwa hiyo hapa tu tukapate kwanza mapumziko mafupi Tuweze kupata baraka kidogo ya kupumzika, alafu tukirejea tutaendelea na vijana namna gani ya kusherehekea Eid ama Eid kubwa hii, Eid ya kuchinja. Niko na Sheikh Ahmed Kandauma, yeye anatufundisha au anatuelekeza namna gani tuweze kusherehekea Eid. Karibu tuende mapumziko mafupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Huu ni msimu wa sikukuu na bado tuko katika yale masiku ya kusherehekea, na tunakumbushwa hapo na shehe namna gani tunaweza tukachangia ili kuweza kujidhatiti pia katika riziki zetu, pia katika huko tunapokwenda, kwa sababu hatujui leo na kesho wewe utakuwa wapi. Kwa hiyo unaweza ukachangia pia katika mfuko wetu huko kama shehe alivyoweza kutaja na namba kama ulivyoweza kuziona, ili uweze pia na wewe kupata faida. Na hii ni sikukuu, basi unapochangia unaweza ukafaidika maradufu. Shehe, tulikuwa tunazungumzia hapa namna gani tunaweza kusherehekea Eid, na tumeona namna gani ambavyo vitu gani tuviepuke katika siku ya Eid.
Naam.
Na Eid sio siku ya kwanza tu, ni mpaka siku hii ya 4, ya 3, na tunaruhusiwa kuchinja zote.
Ndio. Ndio. Naam.
Tumesema mpaka siku ya 4 swala alasiri,
Alasiri kisha manake ukimwona imamu anatoa salamu alaikum, salamu alaikum, manake ndio muda umekwisha kuchinja.
muda umekwisha kuchinja. Kwa bado fursa ipo ya kuchinja, bado neema zimo ndani.
Fursa ipo, bado neema zipo,
Kwa maana yake tukifanya mistake hapa tunaondoka na madhambi kibao.
unaondoka na madhambi.
Sasa mtazamaji wa Africa TV, bado neema, bado thawabu ziko nyingi kweli kweli hapa. Kwa hiyo usifanye makosa ya ajabu tu ukapata madhambi yasiokuwa na msingi wowote. Kwa hiyo kimsingi tusherehekee vizuri vijana, tuweze kufanya yaliyo mema, kwa sababu shekhe tumefundishwa kusherehekea.
Ndio
Tusherehekee namna gani?
kushereheka maana yake ya kwanza kabisa ni kufurahika. Yaani kwanza kabisa nafsi yako ifurahi, lakini pia unafurahika vipi? Unafurahika ukiwa moyo wako pia umetabasamu. Na moja ya furaha maana yake umechinja mtu akaupata mpunga vizuri, maana yake ataweza kufurahi. Lakini kama hujashiba huwezi kufurahi. Maana yake ndio maana hata Idi yenyewe kule kuchinja tu wapi hata watu maskini.
Shekhe.
Idkhalu surur, kuingiza furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ingiza furaha kwa Muislamu mwenzio.
Na.
Kuingiza furaha maana yake ukampa kile kichinjwa chako sadaka, na isije ikawa shekhe unampa mtu nyama hujampa hata fedha ya mchele. Mpe walau nyama, mpe na 10,000 akanunue na mchele aunge vizuri, akipiga mpunga vizuri, akifurahi, wewe umepata thawabu.
Naye afurahi. Shehe hapa kwanza, hapa tukae hapa kidogo.
Naam.
Kwani mchele ndio chakula hasa cha sisi Waislamu, tukipika sikukuu ya Eid ndio tunafurahika.
Siku ya Idi huwezi ukapika dona.
Au kapika sembe, itakuwa mtihani.
Je, kama ndio na enjoy nikila ugali.
Au sasa matakwa yako na nafsi yako.
Aha.
Lakini siku ya Idi watu ili waweze kufurahika, na ndio maana hata katika mfumo wa sheria nchi zetu hizi kama za Tanzania hapa, yani ile kutoa unatakiwa imma zakatul fitri utoe mchele.
Naam.
Hapa sisi huwezi kumpa mtu shairi au ngano, toa arabuni huko hapa, toa mchele, wanasema mpunga au mbaa.
Do. Mpunga tu. Kwa hiyo mtazamaji, hapa ni mpunga tu na bado tuko katika kupiga mpunga.
Na mimi nataka nikwambie, imma kuwe kuna shughuli tu hapo, alafu mtu mnyime ule mpunga, wewe anakununia Sheikh.
Naam. Akikosa mpunga au tupige dua ile kwamba tukipiga dua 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 afu tukiondoka hakuna mpunga.
Akikosa Sheikh amekununia, au tupige, afu watu hawajapiga mpunga, Sheikh unanuniwa.
Hata dua inaweza haipokei.
Dua watu wasema dua haipokelewi.
Mtazamaji wa Africa TV, kama unavyoweza kusikia, mpunga ndio kinachotawala katika sikukuu hizi za Eid. Na hapa tuko katika kufurahika kwa sababu pia tunafurahi kwa sababu tumeshapiga mpunga vizuri na tuko hapa sasa na nyama. Nimezipiga shehe, vipi kwako?
Wallahi mimi pia nimezitafuna sana.
Mashaallah. Na wewe mtazamaji ambao uko hapo nyumbani, kama ushazipiga nyama vizuri, basi tunafurahika hapa, basi unaweza kupiga simu na tukazungumza pamoja hapa, tukapiga story pamoja. Pia unaweza ukauliza swali kwa ambalo hukujielewa. Ninashukuru kuna mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Oh, pole sana. Bado fursa ni yako, unaweza pia kushiriki nasi moja kwa moja na tuko hewani hivi sasa. Na wale ambao watazama kupitia kiganjani mwao ama simu janja, ingia katika Facebook yetu, account Facebook ya jina moja tu la Africa TV2, utatupata tuko mubashara huko, na unaweza ukatupata moja kwa moja hapa. Nambari utaziona, unaweza kupiga simu nawe ukashiriki nasi hapa na ukafurahika nasi katika sikukuu ya Eid. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, dada yangu, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Arusha, Mto wa Mbu, Monduli.
Arusha, Mto wa Mbu, Monduli. Jina lako?
Jina langu naitwa Sofia Mgante.
Sofia?
Mgante.
Sofia kutoka Arusha. Naam. Una swali ama una maoni?
Na swali.
Naam, karibu.
Nilikuwa nauliza kuhusu swala la Arafa, kusimama Arafa. Wanaposimama Arafa, sisi huwa tunaswali lini? Siku ile wanaposimama Arafa kule au ni baada ya wale kule kusimama Arafa?
Bado sijakuelewa vizuri swali lako, kwa maana Arafa tunasimama sisi, Arafa inasimama kwa kufunga siku mbili ama vipi? Sofia?
Yaani kule Arafa wanasimama Arafa, sisi huku tunakuwa tumefunga.
Ndio. Ndio.
Lakini je, siku ya kuswali inakuwa ni ipi? Mbona tunaswali mara mbili tofauti?
Aha, sawa sawa. Nimelipata vyema swali lako.
Ndio.
Naam, una swali jingine dada Sofia?
Ndio.
Naam, karibu.
Asante. Hapana.
Hauna swali. Sawa, basi nakupa fursa ya kutuma salamu kwa watu watatu popote Afrika Mashariki na dunia nzima.
Asante. Namsalimia mama yangu mzazi Amina Ijabu akiwa Kondoa. Na salamu kwa baba yangu Alifa Juma Mgante akiwa Kondoa.
Ndio. Ndio.
Na salamu kwa watoto wangu Fatma na Jerry wakiwa Dar es Salaam.
Shukran sana na karibu sana. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi hivi vya Africa TV na Eid, na nikutakie pia kufurahika kwa uzuri katika sikukuu ya Eid.
Asante.
Shukran sana, karibu sana. Amina, amina. Mtazamaji, bado fursa pia ni kwako, unaweza kupiga simu na kushiriki nasi hapa. Niko na Sheikh Ahmed Kandauma, ambapo tuko tunazungumzia namna gani kijana anaweza kusherehekea Eid, namna ni vipi asherehekee Eid, ni namna gani, vitu gani anataka kuvifanya. Namna shukran kwa mtazamaji. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Alhamdulillah. Vipi kaka, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unapiga simu kutokea wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam, ninaitwa
Unaitwa
Abbas Yasia.
Abbas.
Naam.
Naam, karibu Abbas kutoka Dar. Una swali ama una maoni?
Nina swali.
Naam, karibu sana.
Swali langu Arafa hii. Swali langu
Ndio.
Arafa inasimamwa mchana ima usiku?
Inasimamwa mchana ama usiku? Sawa. Shukrani sana.
Na je, ikiwa inasimamwa mchana,
Ndio.
wale kule wanasimama mchana, sisi huku kwetu inakuwa usiku. Je, kuna kisimamo ya usiku ima kuna funga ya usiku?
Sawa sawa. Kwa maana hiyo, mujibu wa swali lako ni namna gani kama tumetofautiana muda, vipi kule watasimama na sisi ni namna gani tutasimama?
Naam. Naam, ehe.
Sawa sawa, nimekupata swali lako vyema kabisa Bwana Abbas.
Naam.
Una swali jingine?
Swali jingine ninalo sasa.
Naam, karibu.
Swali lingine.
Ndio.
Maka inakuwa saa 2 kamili na huku Tanzania saa 2 kamili.
Ndio.
Sasa kinachozungumzwa hapa masaa ya GMT au masaa ya solar time? Yaani kinachozungumzwa ni masaa gani? Masaa ya jua au masaa ya GMT haya?
Sawa sawa, nimekupata vyema kabisa.
Naam.
Shukrani sana Brother Abbas, nikupe fursa ya kuwasalimia watu watatu.
Swali langu la kwanza, salamu yangu ya kwanza inakwenda kwa Shukurani Ndembo
Ndio.
akipatikana Kilwa Bwakuru,
Ndio.
bila kumsahau mkewe na watoto wake wote.
Ndio.
Salamu yangu ya pili inakwenda kwa Daktari Simo Ustazi Matimbanya, bila kumsahau na mwalimu wetu wakipatikana Jazila Kilwa Kisiwani.
Ndio.
Na salamu yangu ya mwisho inakwenda kwa mke wangu Kutumu binti Majidi, bila kumsahau Daktari Kingo Gaza Manyamba na mkwe wangu Mpanyi wakiwemo kila njia nne. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni Bwana Abbas kutoka Dar es Salaam.
Abbas Yasia, Abbas.
Abbas. Shukrani sana bwana, uwe na sikukuu njema pia.
Shukran, hayakallah Sheikh.
Amin, amin, amin. Tunaona muda kidogo unakimbia shekhe.
Ndio.
Tutakuwa na simu chache sana nafikiri kutoka hapa ili tuweze kumalizia na kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo wengi wameweza kuuliza.
Ndio.
Asha Hasa kutoka Tanga na Zanzibar, kuna Faisal kutoka Pemba. Watu wako wengi, maswali yako mengi na wanatamani kufahamu sasa namna gani sasa hii Idi vitu tunavyovibeba Idi hii vipoje, vinafuatwaje?
Ndio.
Twende tukaangalie sikukuu ya Eid katika upande wa mashuleni, japo kuna mtu aliliuliza hapa, namna gani sherehe hii ina uzito, sikukuu hii uzito wake upoje? Kwa sababu kuna dada ameuliza swali hapa jana, niliunganisha ili uweze kulijibu kwa pamoja. Yeye amesema anaitwa Asha Ali Omari kutoka Zanzibar. Anasema idadi ya sikukuu ni 4, na sisi katika serikali yetu tumepewa siku moja tu ya kusherehekea Eid, na sikukuu za wenzetu wamepewa siku 2, wakati mwingine mpaka wiki nzima. Vipi hii ilikoje? Uzito wa sikukuu yetu tuambie, ili na serikali nao watusikie kwamba Eid hii ina uzito kiasi gani, ili tuweze waone sasa na pia sisi tuna nafasi ya kupewa siku nyingi zaidi za kusherehekea Eid.
Kwanza kabisa hili inatakiwa mamlaka husika ilisemea jambo hili, kwa maana itoe taarifa.
Naam.
Naam.
Isipokuwa sisi hapa tutatoa angalizo la namna gani tunashauri kupitia mafundisho ya Qur'ani, lakini pia na mwenendo wa utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabisa inatakiwa tutambue na mamlaka husika itoe habari kwamba katika Uislamu hii ndio idi kubwa. Yani hii ndio idi kubwa, na tena ipo katika mwezi mtukufu miongoni katika miezi iliyokuwa mitukufu, mwezi wa Dhulhijja.
Naam. Naam.
Lakini pia mwezi huo una ibada tukufu ya watu kwenda katika kule Maka. Maana yake hii ina utukufu mkubwa sana.
Naam.
Kwa maana yake kama utatambulika utukufu huu ni tofauti na idi ile Eid al-Fitr.
Naam.
Ile ikiwa siku moja sawa, lakini hii ina siku tatu, kwa maana ya siku nne. Kwa maana ndio maana wenzetu Unguja kama ni Jumanne maana yake mpaka siku gani? Mpaka Ijumaa. Yani maana yake watu kazini wanakwenda mpaka Jumatatu.
Jumatatu.
Umeona ule ukubwa wake.
Naam.
Sasa huku kwa nini leo imekuwa moja? Maana yake hili linahitajika watu wapewe ufafanuzi kupitia mafundisho ya Qur'ani, lakini pia kupitia mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kupitia Uislamu hii ndiyo idi kubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake idi katika Uislamu ina siku nne. Maana yake ukimuelekeza mtu inawezekana mtu ajui, usije ukamlaumu mtu kumbe ajui, lakini ukimfahamisha ndo anajua, anaweza akakupa tena, akakupa fursa ya watu wakaendelea kufanya nini? Kushereheka.
Kwa maana hiyo sasa Idi hii ndio idi kubwa kuliko hata ile idi ya ambayo tunafunga baadaye tunakula idi.
No. Tunakula idi
Hii ndio inahitaji kipaumbele zaidi.
kipaumbele cha namna kubwa. Lakini pia niongeze lingine, hii sasa maana yake ndio mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 katika Uislamu.
Naam.
Maana yake tunaumaliza mwaka, tukiingia tutaingia katika mwezi wa Muharram, maana yake tutaingia katika mwaka mwingine mpya. Maana yake umeona fursa yenyewe, ndio maana ikawa kubwa, ni funga mwaka
Naam. Ni funga mwaka. Na tunafunga mwaka kwa neema kubwa sana.
kwa neema kubwa sana,
Uislamu raha sana.
kwa kiasi kikubwa.
Sana. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba sisi tuko live katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook. Unaweza ukatuma message yako ama una swali lolote unaweza ukalituma kule na litajibiwa katika siku ya Jumamosi katika kipindi chetu cha Uliza na Ujibiwe. Na pia unaweza kujibiwa katika kipindi chetu cha Fatwa Mitandaoni katika siku ya Jumatatu. Kwa hiyo unaweza ukatuma swali lako, usisite kutuma swali, tuma swali lako katika mitandao yetu ya kijamii, nambari hizo ambazo utaziona katika screen yako hapo. Pia unaweza ukatuma swali lako humo kwa njia ya WhatsApp na pia likajibiwa katika siku ya Jumamosi na siku ya Jumatatu alkadhalika. Pia Jumapili pia Uliza Ujibiwe ipo usiku saa 3 kamili. Kwa hiyo unaweza ukatuma swali lako na likajibiwa huko. Shekhe, tuna muda mchache sana, takriban dakika 4-5 hivi.
Naam. Ndio.
Tuanze kujibu maswali haya ili tuwakinaishi kidogo hawa ambao wameweza kuuliza maswali yao na wamekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa.
Ndio.
Hasa kutoka Tanga, anasema huyu swali lake lilikuwa la zungumzia namna gani sasa sisi ambao
Ndio. Kuchinja.
tumechinja siku ya kwanza na huyu mtu aliyechinja siku ya pili, vipi katika upande wa malipo ya kuchinja ile siku ya kwanza kabisa na huyu anachinja siku ya pili, malipo yao ama thawabu zinaendana, ziko sawa, ama huyu alichelewa zitapungua?
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa mtu anatakiwa atambue kwamba kuchinja ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana, na ndio maana likawekwa, ndio maana ika asili ya Eid al-Udhuhiya.
Naam. Naam. Naam.
Turudi katika Al-Qur'an al-Karim, kwa maana huku kuchinja kwenyewe kunahitajika kuwe na uchamungu. Yani uchinje lakini uwe na uchamungu. Kule tu kukusudia we, hata kama umekosa siku ya kwanza ukaweka siku ya pili, maana yake umefanya nini?
Ndio.
Umekusudia katika moyo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema attaqwa hahuna, yani takwa iko moyoni.
Naam.
Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anatuambia waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, katika Al-Hajj, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza alama za Allah subhanahu wa taala ni katika ucha Mungu.
Naam.
Kuchinja maana yake ni katika alama za kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Lakini ukichinja kwa ikhlasi kutoka moyoni, ndugu yangu, utapata fadhila. Wallahu dhul fadli alazim, Mola wetu subhanahu wa taala ana fadhila kubwa sana. Ukichinja siku ya kwanza utapata fadhila, ukichinja siku ya pili utapata fadhila, ukichinja siku ya tatu utapata fadhila, na ukichinja siku ya nne pia utapata fadhila.
Naam.
Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamlipa mtu kwa ule ucha Mungu wake, lakini kwa nia yako ya dhati ulioitia.
Naam. Kichinja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, Sheikh Kandauma hapa anatuambia unapata fadhila. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hivi hivi.
Hawezi kukuacha
katika ibada kubwa kama hii. Kwa hiyo bado fursa tunayo Waislamu na ambao bado hawajaweza kujibu maswali haya, ili sisi Waislamu tuwe moja kati ya watu ambao tunapata faida na tunakimbilia zile kheri. Basi kama ukupata siku ya kwanza, leo unacho, bado fursa unayo, unaweza ukachinja leo alafu ukapata zile thawabu ambazo alizipata pia vile vile mtu aliyochinja siku ya kwanza. Na tumepewa siku nne, Shehe, mimi naamini Mwenyezi Mungu alifahamu kabisa kwamba tunaweza tusiwe nacho siku ya kwanza.
Naam. Ndio maana tazama neno lenyewe yameitwa ayami tashriqi.
Naam.
Masiku ya kuchoma na kula nyama. Maanake nimeitwa hivyo kwa namna hiyo. Maanake unaruhusiwa wewe siku zote hizi choma nyama, tafuna nyama.
piga sana nyama,
Yani fursa ipo na utalipwa fadhila kubwa sana, wala isiwe na hofu na wala usiwe na mashaka katika hilo.
Shukran sana Sheikh Ahmed Kandauma. Muda wetu umetuishia kabisa hapa. Maswali haya yaliyobaki na nayapeleka katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Mashehe huko wataweza wakatujibu kiuzuri pia, na hawa ambao wameweza kuuliza maswali haya basi katika siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili usiku pia unaweza ukapeleka swali hili, kama hujasikia likijibiwa unaweza ukajibiwa huko moja kwa moja. Mimi nishukuru sana na niko hapa kwa sababu ya wewe kijana, na kijana nikusihi tu pia uende ukasherehekee katika nyendo zote ambazo tumeweza kufundishwa Kiislamu. Usiende ukafanye ukasherehekea vibaya, ukaenda disco, ukaenda ukapigana, ukaenda ukavuta bangi, ukaenda ukatumia dawa za kulevya, ama ukaenda ukatumia pombe ukasema leo ndo siku yangu, leo ndo nimetoka, nimepata fursa ya kuweza kufanya yale ambayo naweza nikayafanya. Hakika utapata madhambi makubwa sana, kwa sababu huko katika siku ambazo ni siku kubwa sana, na siku kubwa hii inapaswa tuitendee haki katika kuchuma hizi thawabu ambazo zinapatikana humu. Sheikh Kandauma, Kipindi kimekwisha kabisa.
No. Ndiyo.
Kimekwisha kabisa.
Ndiyo.
Sekunde 5, nini unawashauri vijana?
Nimwambie kijana, ewe kijana, usilinge na ujana wako ukajiona una fahari kwa huo ujana uliopewa. Ujana wa leo, kesho utakuja kuwa mzee. Tumia wakati wako uzuri wa ujana kutenda yale ambayo yaliyokuwa mazuri, yale ambayo yanamridhia Mola wako, lakini pia yanamridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alituambia shababak kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee. Na ujana ndio sehemu ya kutengeneza mambo na kutengeneza fursa. Ukicheza ujanani utakuja kulia uzeeni.
Ukicheza ujanani utakuja kulia uzeeni. Hayo ni maneno ya Sheikh Ahmed Kandauma. Mimi sina la ziada kutoka hapa, ni kusihi tu mtazamaji wa Africa TV, bado tuna vipindi vingi vinavyoruka hapa. Usiku wa leo kuna kipindi cha Niashirie, unaweza ukashiriki huko pia, kina manufaa makubwa kwako. Mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Uwe na jioni njema.